Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limezindua programu ya mpango wa miaka 4 wa jinsia wenye lengo la kutatua changamoto za wanawake katika maeneo yao ikiwemo vitendo vya unyanyasaji. Akizindua programu hiyo leo Machi 30 jijini Dodoma, Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato amesema mradi huo unalenga kutengeneza sera za shirika na kujenga uwezo kuhusu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Amesema mradi huo utasaidia kuwepo kwa taarifa sahihi za unyanyasaji wa kijinsia katika shirika, kuruhusu fursa za ukuzaji taaluma kwa wafanyakazi wanawake na kuongeza mafunzo kwa vitendo kwa wafanyakazi wanawake walio kazini. Hii ni Ngasa TV, mimi naitwa Rami Ramsey.
30 tumezindua program ya miaka 4 ya kuhamasisha masuala ya kijinsia, niseme hivyo, katika shirika letu la TANESCO, na mradi huu utakuwa unafadhiliwa na serikali ya Tanzania kupitia kwenye fedha ya mkopo ambayo tumeipata kutoka kwa World Bank na washirika wengine ya kutengeneza njia ya kusafirisha umeme mkubwa inayounganisha Tanzania na Zambia kutoka Iringa inapita Mbeya inaenda mpaka Tunduma na baadaye tutaongeza na vipande vingine. Sasa katika mradi huo wa zaidi ya milioni 600 dola, tuna kipande au kifungu ambacho kimetengwa pesa kwa ajili ya kuhamasisha na kusimamia mambo ya jinsia. Na ninaposema mambo ya jinsia ninamaanisha usimamizi wa haki kwa usawa wa watu wote. Maana wengi tukisema jinsia tunawaza hasa wanawake pekee yao, lakini wanaume na makundi mengine maalum katika jamii. Sasa mradi huu utatekelezwa na TANESCO katika hiyo miaka 4, ambayo nia yake hasa kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata haki sawa kwenye watumishi wanaofanya kazi TANESCO, na mwisho wa siku TANESCO liwe ni shirika ambalo ni la mfano kwa taasisi nyingine za umma lakini pia za binafsi katika kuhakikisha mambo ya usawa wa kijinsia yanazingatiwa. Sasa kwenye mradi huu kwa ufupi, mambo ambayo yatafanyika, kikubwa zaidi ni kutengeneza sera ya usimamizi wa masuala ya kijinsia katika shirika letu la TANESCO. Sisi kama wizara tunayo sera ya Wizara ya Nishati ambayo inaeleza mambo ya usawa wa kijinsia, lakini TANESCO pia walikuwa wana maandiko na maandishi madogo madogo, sasa watayaweka katika sera kubwa ya taasisi na shirika lao, na itakuwa inaonyesha mambo mengi. Sasa kwa uchache tu, mambo machache ambayo naweza kusema yatakayokuwemo, ambayo sasa wenzetu walio katika semina wanaendelea kujifunza, kusikiliza, kuboresha zaidi na kuhoji na kuelewa. Moja, tutakuwa tuna utaratibu wa kuwajengea uwezo watu mbalimbali na hasa vijana wa kike ambao bado hawajapata nafasi kubwa ya kuingia katika kazi za kitaalamu zinazofanywa na shirika letu la TANESCO na zile zisizo za kitaalamu pia. Tunafahamu kwamba katika utumishi wa umma na katika maeneo mbalimbali mengine usawa wa nafasi za maamuzi kwa wanawake na wanaume hailingani. Sasa TANESCO itaanza kufanya hilo jambo na inabidi wapate mapema hawa vijana, na programu mojawapo itakuwa ni kuwatoa katika vyuo, kuwaleta katika shirika na kuwapa mafunzo ya kujitolea kwa maana ya internship kwa mpango ambao utakuwepo, ili waanze kuingia mapema katika shirika na baadaye watapewa ajira, ili kuhakikisha kwamba tunakidhi sasa ile nia yetu ya kuwa na vijana wa kike ambao wana usawa na uwepo wa maeneo mbalimbali kama vijana wa kiume.